Wakati mwingine upendo wako unaniumiza, sio kwa sababu una nia mbaya, ila unanifundisha. Unayempenda unamrudi na kumuelekeza, sababu unampenda. Upendo wako si wa kunipa magari, wa kunipa fedha na mali. Upendo wako ni zaidi ya hayo, umenizunguka pande zote. Yes.
Bana, uhaligani pale ulipo, hapa ni B Mamba TV Online na mimi wananiita Bera Nitro. Ukiona quality nzuri kale ujusi mwingine bali mwanangu aliyoko nyuma kamera Jordan, Jordan B, Jordan BRD. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, utafurahia hichi leo. Na leo hapa kwenye screen yetu ya kamera nikizani kuna bisho fulani hivyo namuona, tunakuja kubonga naye ma story. Tuko kwenye Friday fulani hivi Burundi na tunalonga ma story na watu wa huku kwetu au vipi? Kaa chonjo, kaa kwa makini na kupata hichi cha leo. Inakuwaje bro?
Safi.
Kama kawa?
Yeah.
Shega kabisa.
Yep.
Bora kama umepoa sana.
Ndo kawaida yangu.
Au sio?
Yeah.
Na labda mashabiki wanaweza wakataka kujua jina lako ndo unaitwa nani?
Performer.
Performer.
Yeah.
Performer ikiwa na maana ipi?
Performer ni mtu ambaye anayeperform, someone who entertains. Yeah.
Na kipi ambacho kilikushawishi mpaka ukajiita performer?
Performer, hili jina nimelipata kutokana na vile nilikuwa napenda performance. Yeah.
Na performance ambayo ulikuwa unaipenda ni performance ipi?
Naposema performance najua hata wewe mwenyewe unaelewa. Maana ilikuwa inatokea kama siku za weekend tunaenda sehemu fulani tuna perform. Yeah, the things like that. Yeah.
Okay, sawa, sijakataa, lakini nataka nijue perform, maana unaweza ukaperform kwenye kuimba, kwenye masuala mbalimbali, kwenye umodo, kwenye nini, yani yako ambayo ulikuwa unaipendelea sana.
Yalikuwa ni masuala ya vocal.
Ya vocal.
Yeah.
Vocal ikiwa na maana kwamba wewe ni mwimbaji.
Yep.
Okay, turudi nyuma kidogo. Mashabiki wanaweza wakapenda kujua kwa sasa hivi wewe una kazi gani?
Mimi ni mwanafunzi na kazi yangu ni muziki. Yeah. Yep.
Okay, ndo maana ukajiita performer.
Yeah.
Performer wa muziki. Na aina gani ya muziki ambao unaitumia bro?
R&B.
R&B.
Yeah.
R&B. Okay. Na kuna kitu fulani hivi ambacho kidogo mimi sijakielewa, nataka nikielewe. Wewe hapo ni mwimbaji lakini pia ni Mrundi, na umu waimbaji ambao wamevuma sana ni waimbaji wa Kikongo. Inakuwa vipi sasa hauwezi ukataka labda kujiunga na Wakongo ukawa unapiga kazi zako kule ukawa mnaungana kwa pamoja na Wakongo labda?
Kwa sasa sijakuwa na mawazo kama hayo, sijakuwa na fikra kama hizo. Yeah.
Kwa sasa hujawa na mawazo kama hayo. Kwa nini bro?
Alina sababu yangu. Yeah.
Sasa yani ni kama vile unaficha ficha, tungetaka tujue kabisa ni kwa nini, ili watu wengine waelewe, labda kuna sababu kubwa mojawapo ambayo inaweza ikawafanya wengine wakasema yes, ndio.
Kujua ni vizuri lakini ni siri yangu.
Ni siri yako.
Yeah.
Na ukasema ya kwamba wewe ni mwimbaji. Hivi kwenye industry ya muziki umeshatoa nyimbo ngapi?
Idadi kidogo inaweza ikasumbua lakini nazo zaidi ya nyimbo kama mbili hivi.
Nyimbo kama mbili.
Yeah. Zaidi ya mbili.
Zaidi ya mbili.
Yeah.
Na tangu umeanzia muziki una miaka mingapi?
Anyway, naweza nikasema kwamba mimi muziki nimeanza nikiwa bado mdogo kwa sababu nakumbuka hata before nilikuwa napenda kuimba imba makava.
Okay.
Yeah. The things.
Na uko before cover ipi ambayo uliwahi kuipiga mpaka leo unaikumbuka?
Kuna msanii ambaye anajulikana kwa jina la kidogo jina lake nimelisahau. Lakini nakumbuka kwamba nilipokuwa bado mdogo nilikuwa napenda kurudia nyimbo za watu. Yeah. Yep.
Okay. Na labda tunaweza tukataka kusikia song kidogo kutoka kwako bro. Au unasemaje?
Song. Yeah, hakuna shida.
Okay.
Wakati mwingine upendo wako unaniumiza, sio kwa sababu una nia mbaya, ila unanifundisha. Unayempenda unamrudi na kumuelekeza, sababu unampenda.
Pendo wako si wa kunipa magari, wa kunipa fedha na mali. Pendo wako ni zaidi ya hayo, umenizunguka pande zote. Yes.
Bana bro, umetisha sana au vipi?
Yeah, asante.
Na kwenye upande wetu wa Kikongo, mziki msanii upi ambao labda unaweza ukawa umemkubali au waga ambao waga unamkubali wewe?
Mimi ukisema uniambie labda nichague msanii ambaye anafanya vizuri, hapo kidogo ni kama vile nitashindwa kwa sababu naona wote wanajituma, wanapambana, yeah. Kwa hiyo tu wote naona tu wanapambana, wako sawa ya.
Na ukipewa nafasi na msanii fulani na labda kunaweza kukajitokeza nafasi ukataka kupiga na collab na msanii fulani, msanii yupi ambaye unaweza ukataka kupiga naye collab wewe kama wewe?
Kama nilivyokuambia, kwa sababu wote wanajituma, wanafanya vizuri. For now siwezi nikasema labda sijui huyu hapa ama huyu, no. Mimi tunaona wote wako sawa, ikipatikana hiyo chance ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yep.
Okay. Ni kama vile kuna kitu ambacho labda unakificha ficha fulani. Kwa nini? Ungetufungukia tu, maana lazima ndio wote wanajituma, lakini lazima kutakuwa kuna mtu ambaye labda waga unamkubali. Huyu jamaa waga namkubali sana huyu jamaa, maana ni wengi sana ndio najua na najua ni wengi wanajituma kama wewe nikizani, lakini lazima kutakuwa kuna mmoja ambaye labda waga unamkubali. Ndio tunataka tumjue tu huyo.
Brother, nisikudanganye, kiufupi wote wanajituma, wako sawa. Yeah.
Kiufupi wote wanajituma.
Yep.
Au sio?
Yeah.
Na neno gani ambalo labda unaweza ukawaambia mashabiki zako na wanaokuangalia kiujumla?
Neno ambalo naweza nikawaambia ni kwamba tuzidi kupambana, yeah, haswa kwa sisi wasanii ambao tunapambania talanta zetu. Ya, na kitu chengine kwa washabiki ni waombe tu wazidi kushika mkono kwa kutufuatilia. Yeah. Yep.
Okay. Labda kidogo nirudi nyuma. Hivi msanii yupi wa nje ambaye waga unamfuatilia tofauti na huo mkambini wa nje huko kokote ambako utasema wewe?
Wasanii ambao waga nawapenda wa nje ni wengi sana. Kisema nianze kuwataja, hatari. Sema tu kuna kina Chris Brown, kuna wasichana, kuna kina Tatiana, kuna kina Vanilla hapa TZ. Yeah.
Okay, tupe lakini sorry kidogo labda ni usumbufu, maana mi napenda nikimwona mtu ana kipaji napenda sana kumsikia kwenye kipaji chake, au vipi bro? Yeah. Tupe kidogo song ya Chris Brown ambayo labda umeikariri kwenye kichwa, hata verse moja au yoyote tu ile yani.
I'm sorry kidogo, kwa sasa sina muda ya kuimba song yake.
Au sio?
Yeah.
Hauna mudi
ya kuimba song yake ya.